CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala!
Asante Mheshimiwa Marwa Mathayo, mjumbe wa kamati ya siasa mkoa, kwa viongozi wote ambao tuko hapa, kiongozi ambaye amewakilisha ambaye ni mkubwa kwa wote tulioko hapa, Mheshimiwa Marwa Mathayo, Mheshimiwa Mwita Waitara, Mheshimiwa Gadi Chomete, mwenezi mwakilishi ambaye amemwakilisha katibu, sasa hivi ameshikilia ofisi, katibu yuko kwenye likizo, mjumbe wa kamati ya siasa Skola, waheshimiwa madiwani wilaya Tarime vijijini, waheshimiwa ambao tunawaheshimu sana, wenye viti wa kata, makatibu wa kata, wenezi wa kata na kamati. Pia tuna wenye viti wa vijiji na vitongoji ambao tuliwaalika hapa kwenye sherehe hii. Tuna wajumbe jumuiya za kata na wenyewe tuliwaalika, pamoja na jumuiya za matawi, viongozi wa matawi pamoja na watendaji wa kata mliofika hapa, walimu wakuu shule upande wa sekondari na msingi wote mliofika hapa, na wageni wote, namalizia wote mliofika hapa, karibuni sana, na wenyeji wetu wa kata ya Itiryo na kijiji cha Kangaliani, karibuni sana. Ndugu zangu, kwa kuwa muda umeenda sana, kwa jina naitwa Simeon Kilesi Samuel, diwani wa kata ya Nyakonga, mwenyekiti wa halmashauri ya Tarime DC. Pia kwa nafasi hii nilionayo ambayo nitaelezea kidogo, imenipa unyenyekevu mkubwa sana ndani ya kazi ninayoifanya. Pia mimi upande wa dini na sali Sabato, halafu pia wakaona zaidi kwa unyenyekevu nilionao. Sasa hivi mimi ni mzee wa kanisa, kanisa la Turwa, na Mungu awabariki na nyie.
Amina.
Sasa huu ugeni tarehe 23 mwezi wa 11 tulikuwa kwa mheshimiwa hapa Waitara, tulikuwa tumekuja kumsalimia uongozi wa mkoa na wilaya na viongozi mbalimbali. Tulipofika hapa baada ya kumaliza sherehe, Mheshimiwa Waitara alisema kwamba tarehe 1 atafanya sherehe ya viongozi wote mliofika hapa, na mimi pia nikaahidi kwamba nitafanya sherehe tarehe 26 mwezi wa 12. Lakini baada ya kukaa tukaona kwamba tutachosha watu. Tulikubaliana na Mheshimiwa Waitara, nikamwambia kwa kuwa wewe ndio ulitamka wa kwanza, tunaomba ugeni huu tuache watu wale sherehe majumbani kwao, halafu sisi tuupeleke mpaka tarehe 5 tuufanye kwa pamoja. Ndio leo sasa tumeufanya. Yote yaliyofanyika hapa kwa mheshimiwa mbunge, yote yaliyofanyika tumeyafanya mimi na yeye kwa kushirikiana. Kwa hivyo tunawakaribisha sana na tumefurahi sana kufika kwenu. Kwa kweli mimi nilipoona umati huu nilisema kweli mnatupenda, ndio maana mmefika hapa wote kwa wingi. Sasa moja kwa moja niende kugusia kidogo maendeleo ya wilaya Tarime. Maendeleo ya wilaya Tarime tunamtegemea sana Mheshimiwa Mwita Waitara ambaye ni mbunge wetu.
Na kazi inayofanyika ndani ya wilaya Tarime mnaiona ni kubwa sana, ambayo haijawahi kufanyika. Mimi kipindi nagombea udiwani kwenye kata yangu ya Nyakonga, kata ya Nyakonga ilikuwa na miaka 15 iko Chadema, lakini nikasema pamoja nafanya biashara lazima nisaidie kata yangu ya Nyakonga. Nikaenda nikagombea udiwani na nikapata. Sasa hivi kata ya Nyakonga, kwa umoja wenu msimame, mpungie umati huo uliokuja hapa kwa maendeleo yaliyoko Nyakonga. Kata ya Nyakonga ndio hiyo hapo. Na mimi hapa mtashangaa kwa kata yoyote viongozi wa chama ambaye atakosa kumpa ushirikiano diwani ambaye yuko kwenye kata yake. Kila kata ndani ya wilaya Tarime kuna miradi na kazi inaendelea. Kwa hivyo mimi nawapongeza sana madiwani wenzangu kwa kazi mnayofanya kubwa sana ndani ya kata zenu. Na mimi jamani, tusikilizane, tunamaliza kwa muda ili tuweze kuondoka. Kwa muda mfupi ambao tumefanya miaka 3 hii kazi Tarime, kila sehemu inaonekana. Nilichokuwa naomba kwa viongozi, tumekutana hapa tunakula pamoja na tunaendelea kuongea kwa pamoja. Wapeni waheshimiwa madiwani ushirikiano kwenye kata zenu. Mpeni mheshimiwa mbunge ushirikiano kwa kazi kubwa anayoifanya. Ninasema hivyo kwa sababu gani? Sisi hapa hatujaja hapa kwa ajili ya kampeni. Kampeni ni 25. Sisi tumekuja kula vitu na kuwasihi kushirikiana na viongozi kwenye kata zenu. Nikaona nigusie kidogo. Sasa hivi kuna malumbano makubwa sana ambaye yanatembea kila kona. Malumbano haya viongozi wa kata 26 tulionazo tuyasubiri baada ya bunge kuvunjwa, baraza madiwani kuvunjwa. Kama mtu una malumbano yako utafanya kwa nafasi yako, lakini kwa sasa hivi wapeni viongozi walioko madarakani ushirikiano, wafanye kazi mpaka 25, na nina imani mtawahitaji hao hao. Ndugu zangu viongozi, hii sherehe tukitoka hapa, sherehe ya pili itakayofuata kwa umoja wetu tutaifanyia Inchage kwangu mimi nyumbani. Mimi kutoka niingie madarakani, sijawahi kuona mbunge ambaye anafanya sherehe mara kwa mara na kualika watu kula pamoja. Nimekuja kuiona kwa Mheshimiwa Waitara ya kwanza. Kwa hivyo mtu kama huyu anapofanya hivi anapenda kula na watu pamoja, kwa nini tusimpe ushirikiano? Lazima tumpe ushirikiano. Mimi nimekuja hapa sherehe kwa Mheshimiwa Waitara mara tatu kwa mwaka huu. Mwezi wa kwanza nimeanza, unaweza kukuta tunakula sherehe karibu mara 5 au mara 4 kwa mwaka mzima. Kwa hivyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, na niwaahidi na Mheshimiwa Waitara, kinachosababisha ananipa mimi ushirikiano mkubwa ni kwa sababu ananiamini halmashauri ninayoongoza ninaiongoza vizuri kwa heshima na kumwogopa Mungu. Waheshimiwa madiwani wote msimame, na mheshimiwa mbunge, hata wewe ni diwani wangu. Hawa waheshimiwa madiwani waliosimama pamoja na mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa mbunge akifika ndani ya wilaya Tarime, akiingia tu halmashauri, huyu ni diwani wangu, yuko chini yangu, na kwenye vikao Vyote ninavyoongoza, mheshimiwa mbunge ni diwani wangu na ni mjumbe ambaye ni hata leo hii nikisema mheshimiwa mbunge, sasa wewe leo hauna nafasi ya kuongea halmashauri hapa, hana nafasi ya kuongea, lakini ninampaga heshima kubwa kwa sababu ananiheshimu na mimi namuheshimu. Hata akiingia halmashauri namwambia njoo ukae mbele yangu hapa, tunakaa pamoja. Kwa hivyo hao madiwani waliofika, kuna madiwani viti maalum hawakufika, wameitwa mkoani, wengine hawa tumefika na wengine wanauzuru kufika na kutupa sapoti na kuongea na wananchi wa jimbo la Tarime. Asanteni sana. Kwa hivyo ndugu zangu viongozi wa kata, mimi kuna kipindi mkienda kuangalia kwenye magrupu yote, asilimia kubwa, kwa mtu yeyote aliye na simu kubwa hawezi kukuta mimi napambana kwenye makundi yale, napambana na watu ambao hawajielewi. Mimi kilichonipeleka halmashauri ni kufanya kazi, kuhudumia wananchi,
Ndio.
kushikilia halmashauri iwe salama kwa unyenyekevu nilionao, basi sina vita na mtu.
Sema.
Ndio maana ukiona hata mtu kwenye mtandao akinitukana na mwangalia, naona kwamba huyu.
Sema baba, sema.
Kwa hivyo nawaahidi kufikia 25 nadhani kwamba wilaya nzima mtaona kitakachokuwa kimefanyika.
Sinapiga picha hapo naendelea kurekodi.
Ndugu yangu Wambogi ambaye alikuwa anaongea hapa, ambaye ametoka Chadema, mimi ndani ya halmashauri wakati ninapogawa mgao pale na madiwani wenzangu, tunagawa wote 1% mpaka Mbogi tunawapa, hatuna ubaguzi. Kipindi Chadema inaongoza halmashauri, kipindi Chadema inaongoza halmashauri, kuna kata ambazo zilikuwa CCM zilipata shida sana, zilikuwa zipati miradi, walikuwa wanajipendelea. Na mimi nilichoshangaa, pamoja na kujipendelea, kwenye kata yangu ilikuwa Chadema, lakini hatukupata mradi hata mmoja. Lakini sasa hivi kwa muda mfupi Nyakonga wanafurahi na wanacheka. Kwa hivyo mimi nadhani kwamba sikutaka kuongelea hata miradi ya serikali kuu ambayo mheshimiwa mbunge anapambana tunapata, kwa maana nafasi ataiongelea. Ninachomshukuru ni rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa sana anayofanya ndani ya wilaya Tarime, mkoa wa Mara na nchi nzima. Kwa kweli mama anatuletea miradi ya kutosha, tumpongeze sana. Kitu kingine, viongozi wa kata ambao wenye viti na katibu na wenezi wa kata pamoja na kamati ya siasa ya kata, nyie ndio tunaowategemea ndani ya kata zetu. Tulipoingia ndani ya halmashauri tulipata gari moja ambayo mkurugenzi alikuwa anatumia peke yake, zingine zote zilikuwa mbovu. Lakini kwa uongozi wa halmashauri, kwa uongozi wa mheshimiwa mbunge, kwa uongozi wangu mimi na waheshimiwa madiwani, sasa hivi tuna magari 10 mapya ndani ya halmashauri ya wilaya Tarime. Na hayo magari mapya yakiwemo magari matano ambayo tumenunua mapato ya ndani na tayari yameingia yanafanya kazi. Sasa nashangaa yule mtu anayesema kwamba mwenyekiti wa halmashauri anatumia gari masaa yote, ukimuuliza yeye kipindi cha Chadema walikuwa na magari mangapi? Kwa hivyo mimi namwangalia nasema kwamba huyu hajui anachokifanya. Tuna magari 10 sasa hivi mapya ndani ya halmashauri, na nawaahidi viongozi wa kata, kukiwa na shida ndani ya kata zenu, toeni taarifa, msiogope. Lazima injinia atafika, kama ni mtumishi yeyote mnayehitaji atafika. Kila idara sasa hivi ina gari mpya na ziko kazini.
Na mimi kila Jumanne unakuta niko ofisini. Jengo letu la Nyamwaga ambalo tumeingia tuna jengo la halmashauri, kwa usimamizi wangu mimi na waheshimiwa madiwani na mheshimiwa mbunge tumeshahamia kwenye jengo letu, na mimi pale nina ofisi yangu kwenye jengo letu. Siku ya Jumanne, siku ya Ijumaa, ukiwa na shida njoo ofisini, na kabla hujaja unaweza ukanipigia simu kama mwenyekiti huko ofisini nije, kwa sababu wakati mwingine naweza nikakuta nimetoka. Kwa hiyo karibuni sana ofisini, niwahudumie wananchi wote wa wilaya Tarime kama una tatizo lolote. Ndugu zangu, fanyeni kazi, lindeni viongozi ambao wako madarakani. Huu muda ni wa kufanya kazi, sio muda wa siasa. Ambaye anapiga siasa sasa hivi anatafuta kura za 25, mwambie kwamba karibu 25 moto wako utauona. Inatosha, haina haja kupambana naye. Kata 26, lakini ikiwemo kata ya Kichama, kata moja ya kule nani ya Kichama kule Biterere. Nikimaliza kuongea hapa, wakati wengine wanaendelea kuongea, ninaomba nitakuwa naita kata moja moja, tunaonana kwa ufupi viongozi, ili tujuane kwa muda mfupi. Kata zote tutaonana sebuleni hapo kwa mheshimiwa mbunge, itakuwa inaingia kata moja moja, tunasalimiana, tunajuana, mnaondoka. Nisimsahau Mheshimiwa Gati, mbunge wetu. Mheshimiwa Gati ni mbunge wa mfano ambaye Mheshimiwa Gati kila tukio, kila kona tunamuona yupo. Mheshimiwa Gati, usife moyo, hudumia mkoa wa Mara kwa sababu hiyo nafasi ndio uliyoomba, na sisi tunakukubali, na sisi tutakulinda na tuko pamoja na wewe. Kazi yako ni nzuri na mimi ni nzuri kwangu zaidi, kwa sababu siku moja nilikuwa na harambee, nilikuita kama mgeni rasmi, uliniheshimisha na tukapata zaidi ya milioni 50, kanisa inajengwa. Mungu akubariki sana. Pia nimalizie kwa Mheshimiwa mbunge Mwita Waitara. Mheshimiwa mbunge Mwita Waitara, mimi namheshimu sana kwa sababu na yeye ananiheshimu, na ni mtu ambaye anafanya kazi ambayo tulihitaji kwa miaka mingi ndani ya Tarime. Mheshimiwa Waitara, tuko pamoja, maneno ya watu yatapita, sisi tutabaki tunachapa kazi, kuwa imara, usitishwe na maneno ya watu. Kwa hivyo, kwa sababu hatuna mbunge mwingine zaidi mpaka 25, na pia 25 tunakutegemea wewe na tutakuunga kwa 100%. Hamna mbunge mwingine. Jamani, nitoshe kusema kwamba katika waheshimiwa madiwani ambao halmashauri inaongozwa na Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa madiwani mliona mbali sana, na mliona mbali sana mkasema kwamba tukimpa Mheshimiwa K mwenyekiti wa halmashauri atatulindia halmashauri, halmashauri itakuwa salama. Na naamini mpaka uongozi wangu 25 hakuna kitu kitakachoharibika, kwa sababu hakuna mtu anategemea hapa kwenda kuchukua hela ya miradi ya kwenye kata zingine ninaenda kuweka mfukoni, haipo hata siku moja. Mimi kama ni hela ya mfukoni, mimi ni mfanya biashara, ninafanya biashara yangu. Jina langu naitwa K maarufu Azam, Tarime mjini, na kazi inaendelea. Asanteni sana, ninawapenda. Siku tukiwaita kwangu pale Nyakonga, naomba muje kama mlivyo. Na tumeangalia hapa, kulikuwa na kipimo, Mheshimiwa mbunge, kwamba tuone kwamba vipi hao watu tutawahudumieje. Ulipowakosea, ambaye amekosa kura, upungufu uliopo, Sasa siku ya Nyakonga hakuna upungufu utakao kuwepo. Na mimi nawaambia najiamini. Najiamini. Yaani mimi na Mheshimiwa Waitara tunajiamini. Kuna watu wanasema wanahitaji hapa ubunge ndani ya wilaya Tarime. Mimi nawaambia hivi, labda Waitara singekuwepo.